Wataalamu wanasema kwamba kama kuna zawadi ambayo sisi tumepewa kutoka kwa Muumba wetu, basi kutembea ni moja katika zawadi kuu kabisa ambayo tunatakiwa tuithamini sana. Katika kutembea tuna faida nyingi ambazo tunaweza tukazipata. Assalamu alaikum ndugu watazamaji, leo tupo katika kipindi ambacho kitakuwa kinatuelezea faida kubwa ambayo inapatikana katika kufanya mazoezi kwa ajili ya kutunza afya. Mara nyingi tumekuwa tukielezwa na wataalamu kwamba kuwa iko haja ya mwanadamu kufanya mazoezi. Jumuiya yetu ya Jumuiyatul Akhlaq Islamia tumekuwa tukikaa katika vikao mbalimbali tukishirikiana pamoja na madaktari bingwa ambao huwa tunafanya kambi za matibabu na kuwasaidia wale wagonjwa. Lakini wakati huo huo walikuwa wakitueleza kwamba kufanya mazoezi ni moja katika kuweza kusaidia mwili uweze kujikinga na maradhi mengi, na wakasema kwa kiwango cha chini mtu anaweza akafanya mazoezi, basi mazoezi ya kutembea huwa ni bora zaidi, na ikapendekezwa kwamba mtu angalau awe anaweza kutembea muda wa dakika 30 mpaka saa moja. Huu mwendo huu ambao mtu akiwa ataweza kufanya kwa siku dakika 30, kwa wiki akatumia siku 5, basi zinamtosha yeye kuweza kujikinga na maradhi mengi. Daktari wetu mmoja ambaye tulikuwa tunaye katika kambi zetu, Dr. Mohamed, ambaye yeye yuko katika hospitali ya Mloganzila, ametuhimiza sisi Bwana Jai pamoja na watu wote ambao watakuwa wamesikia habari hii, basi iko haja mtu kujipangia muda wa kufanya mazoezi kwa ajili ya kuweza kutengeneza afya yake. Sisi tunahitaji kueleza tu kwamba kuwa mpango wa kufanya mazoezi unatakiwa uwe ni sehemu ya maisha ya mwanadamu, na yeye mwenyewe ndicho kitu ambacho atakifanya kwa mujibu wa atakapoamua vipi afanye mazoezi yake. Kuna njia nyingi za kufanyia mazoezi. Aidha, unaweza ukawa upo nyumbani ukawa una kifaa cha kutembelea, basi itakuwa ni sehemu moja ya mazoezi. Aidha, unaweza ukatafuta sehemu ya kutembelea aidha katika barabara, basi vile vile ni sehemu ya kuweza kupata kufanya mazoezi. Au unaweza ukenda ukafanya mazoezi katika viwanja maalum, basi vile vile hiyo itakuwa ni sehemu ya kufanya mazoezi. Kwa hivyo mazoezi yapo na yanahitajika watu wayafanye mazoezi haya kwa ajili ya kutengeneza afya zao. Kuna msemo wa Kiarabu anasema al-aklu salim fil jismi salim. Kiwiliwili ambacho kitakuwa kina afya ndicho kitakachokuwa kina uwezo wa kuwa na akili iliyokuwa imetulia. Kwa hivyo moja katika masuala ya kutengeneza afya basi ni kuhakikisha kiwiliwili kinakuwa kinafanya mazoezi kwa ajili ya kuweza kupata afya yake. Napenda tu kusema tu kwamba ni sehemu moja tu ya maisha ambayo tunahitaji tuielewe tu kwamba kwa mazoezi ni jambo ambalo linatakiwa mtu awe ameamua na kufanya vitu ambavyo vitaweza kumsaidia maisha yake kwa kufanya mazoezi hayo ili kuweza kuwa katika hali ya afya. Na nataka kusema tu kwamba kwa tunahitaji kuelewa tu kwamba kwa kutembea ni sehemu moja muhimu sana katika kuimarisha afya ya mwanadamu yeyote. Wataalamu wamesema kwamba yule mtu ambaye ataweza kutembea kwa dakika 15 asubuhi na dakika 15 jioni, basi hizo ni Dakika zinaweza kutosha kwa kuweza kumtengenezea afya yake katika umri wake. Na inapendekezwa mara nyingi mtu akishafika umri mrefu kuanzia miaka 50 kutembea basi ni bora zaidi kuliko kukimbia. Na lakini itategemea na hali ya afya ya mtu, lakini kiwango cha chini mtu anaweza akawa anakimbia jogging au anakwenda kwa mujibu wa afya aliyokuwa nayo. Sasa tuanze kusema tu kwamba kuwa tutaona faida kubwa sana wakati mtu atakapokuwa anatembea. Siku za mwanzo unaweza ukajisikia kwamba kuwa mchofu, unaweza kukata tamaa, lakini ukiweza kumaliza tu muda wa wiki utaweza kuona tofauti na faida ambayo unaipata. Sisi wanadamu tumeumbwa tutembee zaidi kuliko kukaa bure tu. Na wanasema wataalamu tu miguu imechukua zaidi ya nusu ya mwili wetu, na hii miguu itakapokuwa inatumika basi utaweza kutengeneza umbo ambalo litaweza kuwa lina afya ikiwa utakuwa unatembea kwa kusudia kuweza kufanya mazoezi. Wale ambao watu wanatumia mazoezi yao ya kwenda, utaona wanajiepusha kupata maradhi yale ya ndani. Maradhi ya ndani mfano wake ni maradhi ya presha, maradhi ya sukari, maradhi ya kensa. Haya ni maradhi ambayo hayaambukizwi, lakini haya ni maradhi ambayo kwa kweli yanahitaji kuweza mtu kujiepusha asiyapate. Wataalamu wanasema kwamba kama kuna zawadi ambayo sisi tumepewa kutoka kwa muumba wetu, basi kutembea ni moja katika zawadi kuu kabisa ambayo tunatakiwa tuithamini sana. Katika kutembea tuna faida nyingi ambazo tunaweza tukazipata. Tunaambiwa tu kwamba kuwa yule ambaye atakuwa amedumu katika kutembea kama tulivyokusha kusema hapo awali, basi anatengeneza mambo mengi ya kuweza kumsaidia katika kukinga maradhi katika mwili wake. Hili ni suala ambalo wataalamu wamekuwa wakitueleza kusema kwamba kuwa iko haja kufanya mazoezi haya ya kukimbia, ya kutembea, na katika kutembea unaweza ukakuta kwamba kuna faida kadhaa. Faida ambazo tunaweza tukazipata, wanasema kwamba kuwa kama mtu atakuwa anatembea, basi uwezo wa kuweza kupunguza yale maradhi, kwa mfano kwa kina mama breast cancer, wanaita cancer ya matiti, basi inaweza kupungua kwa asilimia kadhaa. Wengine wanasema asilimia 30, wengine wanasema 40, lakini hii ni kuonesha tu kwamba kuwa ukiwa utakuwa unafanya mazoezi ya kutembea, basi maradhi hayo huwa yanapungua kuweza kukujia katika mwili wako. Vile vile kuna prostate cancer ambayo huwa wanapata kina baba, ambayo hii inaitwa ni cancer ya tenzi dume. Nayo hii wanasema ikiwa mtu atakuwa anatembea anaweza akapunguza uwezekano wa kuipata prostate cancer kwa asilimia karibu 40 mpaka 60 wanasema. Kitu kama hicho kinaweza kikasaidia sana katika kuweza kujikinga na maradhi ya ndani. Nalo vile vile unaweza ukaona kwamba kwa sio hilo tu, lakini wanasema unaweza ukaweza ukapunguza na au kuweka hali sawa ikiwa mtu ana pressure ya juu au wanaita high blood pressure. Hii inaweza ikapungua vizuri zaidi ikiwa utakuwa unatembea kwa kukusudia hasa kuweza kupunguza hiyo pressure yenyewe.
Na vile vile hata sukari vile vile unaweza ukajikuta kwamba kwa sukari yako inakuwa normal ikiwa kuwa unatembea kwa kila siku, ambapo ukawa wewe una kawaida yako ya kutembea na kuweza kukuta kwamba sukari yako inakaa sawa pamoja na pressure. Kuna faida kadhaa. Moja ya kati ya faida hizo ni ile kuweza kutengeneza mfumo wa kinga katika mwili wako. Ikiwa utakuwa unatembea vizuri na uko katika mpangilio wako ule wa wiki wa kutembea siku 5 au siku 5 kwa wiki, basi utakuta kama umetumia saa moja kila siku, basi uwezo wako wa kumbukumbu nao vile vile unakuwa ni mzuri sana. Wanasema wale wazee ambao waliokuwa wanatembea kwa muda ule ambao tuliutaja pale kama dakika 30 mpaka saa moja, uwezo wao wa kumbukumbu unakuwa unaonekana mfano kama watoto wa miaka 20 hivi. Kwa hivyo wanakuwa hawawezi kupoteza kumbukumbu. Kwa hivyo ile maradhi ya kusahau pia yanaweza yakawa yanaepukwa ikiwa unafanya mazoezi haya ya kutembea. Si hilo tu, lakini hata uimarikaji wa mifupa ya mwanadamu unakuwa vizuri zaidi wakati mtu atakapokuwa anatembea. Vile vile hata misuli inakuwa iko katika hali njema wakati utakapokuwa unatembea. Wakati unapotembea unatakiwa utembee tu kikawaida, usirushe sana mikono na nini, lakini unachotakiwa ni kuhakikisha kwamba kuwa unafanya jambo ambalo litakuwa liko katika maumbile tu, sio ukaja ukafanya extra. Kama tunavyosema wakati mwingine, wakati unapofanya mazoezi ya kawaida kuweka mwili tu sawa, huo huna lengo la kwenda Olympic. Kwa hivyo usije ukafanya mazoezi ya kupita kiasi alafu ukaja ukachoka. Fanya mazoezi ambayo yatakufanya wewe uwe unamudu kuendelea kufanya mazoezi katika kiwango chako chote. Wanasema hata uwezekano wa kuwa na maisha ambayo yatakuwa ni marefu basi utakuwepo ikiwa utakuwa una afya. Wanasema vile vile uwezekano wa kuweza kupunguza stroke, mtu kupata stroke unakuwa ni mdogo zaidi ikiwa mtu atakuwa anatembea katika kutengeneza afya ya mwili wake. Kwa hivyo hili linaonyesha kwamba kuna umuhimu mkubwa sana kuhakikisha kwamba mazoezi ya kutembea ni jambo ambalo la kushajisha watu waweze kuendelea kutembea. Nataka kusema tu kwamba kumekuwa kuna mwamko mkubwa sasa duniani kwamba kwa watu wameona kwamba upo umuhimu wa kufanya mazoezi yale ambayo maumbile yanayakubali. Si lazima uende ukanyanyua vyuma sana au ukimbie kupita kiasi. Mazoezi haya haya ya maumbile yetu yanatosha kuwa ni sehemu ya dawa ya kuweza kuponya mwili wetu na kukinga baadhi ya mambo ya maradhi yasitokezee katika maisha yetu. Nakumbuka nimesoma pahala pamoja tu wenzetu majirani Burundi, Rwanda, wao wameweka siku moja, wanasema poteza moja pata 10. Hii ni kuonesha tu kwamba wao wameweka siku maalum watu wao wanafanya mazoezi, na hata sisi hapa nchini kwetu tunaona kipo hicho kitu, lakini tunahitaji tukiongeze, kwa sababu tukiweza kufanya hilo swala basi tutapunguza uwezekano wa watu kwenda hospitali na tutaweza kupunguza uwezekano wa kutumia fedha kwa ajili ya kutumia matibabu, na hivyo tutatumia fedha hizo katika mambo mengine ya maisha na uchumi wetu. Kwa hivyo tukiweza kupunguza kiwango cha kuweza kujitibu katika maumbile, basi hilo litasaidia zaidi katika kuhakikisha kwamba kuwa tumetengeneza kitu ambacho kitakuwa bora zaidi kwa taifa letu. Wenzetu wamekuwa wanatengeneza miundombinu mbalimbali. Nachotaka kusema tu kwamba kuwa viwanja viboreshwe, njia zile ambazo wanatumia watu wakati wa katika mabarabara ziwekwe njia za kuweza kupita kwa miguu. Hizi nazo zitasaidia vile vile kuwafanya watu wawe na hizi miundombinu katika kufanya shughuli hizi za kufanya mazoezi ambayo mtu anaweza akatumia. Kwa mfano, pale ambapo anaweza kwenda kazini kwa mguu, basi bora aende kwa mguu kuliko kutumia gari. Na zikiwepo miundombinu ambayo itakuwa ni mizuri, basi hiyo itakuwa ni moja katika jambo ambalo litaweza kuwasaidia Kuweza kutumia na miundombinu ile kwa ajili ya kuweza kufanya shughuli zao mbalimbali kwa ajili ya kuweza kupata nafasi ya kuweza kufanya nini. Kwa hivyo tumesema kwamba kuwa ipo haja ya kuhakikisha kwamba kuwa mazoezi ni sehemu moja ambayo watu wanatakiwa wao wanaitumia katika maisha yao, na iwe kama ni sehemu ya program zao za kila siku. Waweke mtu kwamba kuwa anayo nafasi ya kutumia, asiwe mtu ambaye yuko idle au amekaa tu bila kufanya mazoezi. Mara nyingi mazoezi haya huwa yanasaidia sana katika kuimarisha afya na kuweza kuwafanya watu waweze kuwa wana afya bora katika maisha yao. Nataka kusema tu kwamba huu ni mtazamo mmoja wa kiafya, lakini katika mtazamo mwingine sisi watu ambao tuko katika imani ya Uislamu tumeambiwa tu kwamba kwa tunaweza tukaona kwamba kwa kuna masuala ambayo mtu akiyafanya kwa kutembea basi huwa yana faida kubwa sana. Katika mtazamo wa Kiislamu tunaambiwa kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema tu kwamba yule mtu ambaye atatia udhu nyumbani kwake alafu akienda zake msikitini kwa mguu, basi atanyanyuliwa hatua moja anayoifanya, atanyanyuliwa daraja, na ya pili atakuwa anasamehewa madhambi yake. Hii ni kuonesha kwamba tunahimizwa kutumia miguu yetu katika kufanya ibada hii, na utaona sio katika swala tu, lakini katika ibada ya hija utaona hapo kabla kwenda hija watu wanahimizwa sana kwanza wafanye mazoezi ya kutembea, kwa sababu ibada ya hija sehemu kubwa basi inakuwa ni kutembea. Utaona wale ambao wamekwenda hija, utaona kwamba mtu anapowekwa kule katika Arafa, akitoka katika sehemu ya Arafa anakuja zake katika sehemu moja inayoitwa Muzdalifa, akitoka hapo Muzdalifa anakuja kwenda kupiga jamra. Sehemu hizi zote zinakuwa mtu anatembea kwa mguu, na akimaliza kupiga jamra, anapotaka kwenda zake kufanya tawafu pale Maka, hapo ndo inabidi atumie mguu zaidi, ambapo akifika Maka, ndani ya Maka yenyewe anafanya tawafu, anatumia miguu, alafu anakwenda Safa wa Marwa, basi vile vile anatumia mguu. Na imesemekana kwamba kwa ukichukua kiwango cha masafa ambayo anatumia kwa ajili ya kufanya hizo tawafu, utamkuta huyo mtu pengine anaweza kwenda kutumia mpaka kilomita 21 kumaliza ibada yake yote. Hii ni kuonesha tu kwamba kuwa kwenda ni sehemu moja muhimu sana katika kufanya ibada, na wakati mtu anapokuwa anakwenda mle, basi anatakiwa awe analeta adhkar. Kwa hivyo hata wewe wakati utakapokuwa unafanya mazoezi yako, inakuwa ni wakati mzuri wa kuweza kuleta adhkari na ukawa unapata sehemu ya ibada, kwa sababu tumeambiwa kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akitembea katika tambarare akileta tasbihi akisema subhanallah subhanallah, akipandisha mlima basi alikuwa akisema Allahu akbar Allahu akbar, na akiteremsha basi alikuwa anasema alhamdulillah alhamdulillah. Kwa hivyo wewe wakati utakapokuwa unafanya mazoezi yako unaweza ukachanganya pamoja na kuhakikisha tu kwamba hupotezi muda. Hata kama utaona watu siku hizi wanatumia headphone wakati uzuri, bora utumie headphone ukasikiliza mawaidha yako, au ukawa unaweka kitu ambacho kitakuwa kinakukumbusha kwamba labda unatembea ushafika kilomita ngapi. Nafikiri siku hizi katika kiwango tulichonacho cha teknolojia, simu yako inaweza ikakueleza tu ushakwenda hatua ngapi na ushapata kilomita ngapi. Labda uliweka lengo la kutembea labda hatua 3000, basi simu inaweza kukueleza sasa umeshamaliza, na ukawa hizo headphones na kusaidia kuliko kukaa ukawa unatafuta kitu ambacho kitakuwa hakitaleta manufaa sana katika nini katika. Lakini tunachozungumza sisi, tunachohitaji ni kuhakikisha tu kwamba watu wanashajishwa kufanya mazoezi na kuona kwamba kwa mazoezi ni kitu muhimu sana kwa ajili ya kuimarisha afya na kuhakikisha kwamba kuwa hili ni suala ambalo litakuwa linapewa kipaumbele katika maisha yetu kutokana na hali mbalimbali tulizokuwa nazo. Kwa hivyo ninachotaka kusema tu kwamba kama nilivyokwisha kusema katika ule msemo wa Kiarabu, Al-aklu salim fil jismi salim, akili iliyokuwa imetulia basi huwa inapatikana katika kiwiliwili kilichokuwa kina afya. Kwa hivyo nawaomba ndugu zangu, kuanzia sasa, huu ni wakati mzuri sana kuweza kufanya mazoezi ambapo yataweza kutusaidia kuwa na afya bora na kuweza kufanya mambo yetu ya kazi, ya uchumi na ibada zote hizi. Tukiwa tuna afya tutaweza kufanya vizuri zaidi kuliko mtu akiwa mgonjwa. Kwa hayo machache tu, JAI ni moja katika jumuiya ambayo inakuwa inashughulikia na wagonjwa ambao waliotatizika. Kwa hivyo moja katika kipindi hichi ni kueleza tu kwamba kuwa kabla hujaugua unahitaji kufanya mambo ambayo yatakusababisha usiweze kupata maradhi yale ya ndani. Ikiwa yametokezea mengine tena itakuwa ni shani yake Allah, lakini tunachotakiwa ni kuhakikisha kwamba kuwa tunafanya kitu ambacho kitaweza kutusaidia kuwa na afya iliyokuwa imara kabisa. Baada ya kusema hayo, nafikiri ndugu watazamaji, mtakuwa mmefaidika kwa kiasi ambacho ndichomudu kukieleza, lakini hili ni suala ambalo nawaomba watu wengi waingie katika programu ya kufanya mazoezi yao ya kila siku kwa ajili ya kuimarisha afya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.